Tufungue kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. No, Yeremia sura ya pili mstari wa 20a. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 20a. Sura ya pili mstari wa 20a. Sorry, sura ya pili mstari wa 20a. Biblia inasema, somo letu linasema kuvunja vifungo vya nira za uovu. Hebu sema kuvunja vifungo vya nira za uovu. Sema tena, kuvunja vifungo vya nira za uovu. Rudia tena, kuvunja vifungo vya nira za uovu. Amen. Nira ni nini? Nira ni nyenzo inayofungwa shingoni mwa mnyama ili iweze kumwongoza na kwenda sawasawa na anaye miliki anavyotaka. Nira ni nyenzo inayofungwa shingoni kwa mnyama ili iweze kumwongoza na kwenda sawasawa na yule anayemiliki anavyotaka. Bwana asifiwe. Wengi mnafahamu wakulima kuna wale ng'ombe ambao wanafungwa nira. Kwa hiyo ukimfungamanisha ile nira na jembe lako, kama una shamba kubwa, labda hapa, labda mpaka, labda stendi. Kwa hiyo ukimwongoza hivi na lile jembe analima, haendi pembeni, atanyoka moja kwa moja, kwa sababu kuna nira ambayo imefungamanishwa naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho, nira ni aina ya kifungo kinachomfunga mtu asiweze kutembea mwenyewe. Asiweze kutembea mwenyewe. Katika ulimwengu wa kiroho, nira ni aina ya kifungo kinachomfunga mtu asiweze kutembea mwenyewe, bali aende sawasawa na yule aliyemfunga anavyotaka. Haleluya. Kiroho inamfunga mtu asiweze kutembea mwenyewe, yani hawezi kufanya kitu kwa mapenzi yake, bali anafanya kitu kwa mapenzi ya yule aliyemfunga manisha katika nira. Yeremia 2:20a inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema, mimi sitatumika kwa maana sitatumika. Hebu tusome, turudie kwa pamoja. Sema, kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema, mimi sitatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba kila mwanadamu lazima ana nira na anatumikishwa na hiyo nira. Mgeukie mwenzako mwambie, wewe una nira gani? Mwambie umefungamanishwa na nira gani?
Sema amen. Yesu aliwahi kusema kwenye kitabu cha Mathayo nafikiri 11:28 mpaka 30. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na nami nitawapumzisha. Akasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata. Kuna mahali anasema maana nira yangu ni nyepesi na nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo kila mtu, kila mwanadamu ana nira ambayo imemfunga, ambayo anaishi katika huo mfumo. Kuna wengine wamefungwa na nira za ulevi, hata ajaribu kuacha pombe hawezi kuacha, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho amefungamanishwa. Yaani akipata pesa pombe, akiwa hana pesa hafikiri habari ya pombe. Hiyo inaitwa nira, nira ya uovu. Haleluya. Mwambie mwenzako, wewe umefungamanishwa na nira gani? Kuna ambao wamefungamanishwa na nira ya Kristo. Haleluya. Ambao wao furaha yao ni katika kumcha Bwana. Yaani huwezi kumwambia kitu chochote kwa habari ya kumcha Bwana. Wamepandwa na mizizi yao ikaenda chini. Kwa hiyo hawa watu Biblia inasema kwamba kamzigo kao ni kepesi, alafu na nira yao ni laini, haiwatesi. Sema amen. Sema amina. Hawateswi na ulevi, hawateswi na wachawi, hawateswi na majini, hawateswi, maana wamefungamanishwa nira na Kristo. Anasema tangu zamani, tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika. Kwa ina maana kwamba kila mmoja katika maisha kuna nira ambayo imemfungamanisha na mambo fulani. Sasa ni yeye mwenyewe kuamua kuivunja na kuipasua na kusema kuanzia leo sitatumikia hii roho. Pigie Bwana Yesu makofi. Wengine wamefungiwa nira ya umaskini. Umaskini. Hata wafanyeje, hata waseme kukuluka mwanangu, hawachomoki. Wao ni umaskini, umaskini. Wakitaka kwenda hivi wanarudishwa, maana ile nira ni kifungo ambacho kinamfungamanisha mtu asiende, yani asiende tofauti na yule amemfunga anavyotaka. Biblia inasema tangu zamani. Hebu sema tangu zamani. Sema tena tangu zamani. Umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako. Lazima mtu mwenyewe aamue kutoka ndani kwamba nimechoka kutumika kwenye hii roho. Nimechoka kutumika kwenye umaskini, nimechoka kutumika kwenye magonjwa, nimechoka kutumika kwenye ulevi, nimechoka kutumika kwenye madeni, nimechoka kutumika yani nimechoka kuwa chini ya hii nira. Hakuna kitu ambacho unakikataa katika maisha kikaendelea kukufuata. Haleluya. Hapa anasema mimi sitatumika. Mwambie shetani, mimi sitatumika katika umaskini, katika magonjwa. Mwambie sitatumika katika umaskini, Katika magonjwa, katika kukataliwa, kwa jina la Yesu. Sema sitatumika. Kwa hiyo kila mtu amefungamanishwa na nira yake. Lazima ujue kwamba ni kitu gani ambacho unajaribu kutoka lakini hautoki. Unajaribu kuwa mtu fulani lakini unajikuta uko pale pale. Unajaribu kidogo uwe kidogo mtu ambaye ameinuka kidogo, amebarikiwa kidogo, lakini unajikuta uko pale pale. My friend, bila kuvunja hiyo nira bado utaendelea kuwa mtumwa. Mungu atusaidie. Hebu tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 48. Kumbukumbu la Torati 28 48, Biblia inasema, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakao waleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Utatumikia adui zako atakaowaleta juu yako kwa njaa, kwa kiu, kwa uchi, kwa uhitaji wa vitu vyote utawatumikia. Lakini kwa sababu gani unatumikia? Atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako, yani nira, hata utakapokwisha kukuangamiza. Mgeukie mwenzako mwambie nira ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu kubadilisha uwaya hapa. Ndio maana unakuta mtu anazaliwa mpaka anakufa, hakuna urisi wowote anaouacha, hakumbukwi kwa jambo lolote. Mungu atusaidie sana. Maanake ni kwamba alifungamanishwa na nira ya umaskini, nira ya kukosa. Sema leo kila nira lazima ivunjike kwa jina la Yesu. Sema lazima ivunjike kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Isaya 58 8 mstari wa 6. Twende tukaombe. 56 Isaya 58, sorry, 58 Isaya mstari wa 6. Biblia inasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru alionewa, na kwamba mvunje kila nira. Saumu niliyoichagua si hii? Mtu yote ambaye anajikuta yuko kwenye kongwa fulani la kifungo fulani ambacho anatamani kutoka lakini hatoki. Unaweza ukatumia silaha nyingi sana, lakini silaha ya mwisho, ingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Vunja hiyo nira. Sema amina. Hapa kwenye ibada ya leo tunakusaidia tu kidogo, lakini kama kuna jambo ambalo unakuta kwenye maisha yako linakutesa, linajirudia rudia mara kwa mara, linakukosesha amani, ingia kwenye maombi ya kufunga, ingia kwenye saumu, funga na kuomba, vunja hiyo nira, kataa, jitoe, kataa kutumika. Wengi unakuta wanarizika tu, na maombi ya nusu saa wanayoombewa. Biblia inasema msio watu wenye kudharau vifungo vyenu visije vikakazwa. Katika kufungua vifungo kuna gharama. Kuna gharama ambayo watumishi wa Mungu wanachukua, lakini kuna gharama ambayo wewe binafsi unatakiwa uchukue. Si tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Lazima uingie gharama. Ukiona mambo yaendi, jua kabisa kuna kitu fulani ambacho tayari umefungamanishwa nacho. Ingia kwenye maombi, funga na kuomba. Kesha hata ni kanisani, hata ni mlimani. Vunja hiyo nira. Kataa hizo roho. La sivyo zitapita na wewe. Utashangaa umri unaenda, hamna matokeo yoyote unaoyaona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kujichomoa katika jambo lolote kama hujaamua kuingia kwenye msako. Hebu sema msako. Unaitwa msako wa kiroho. Msako wa nini? Wa kiroho. Kuna vitoto vyako vinakuwa kuwa, na wewe ulikuwa na vitabia tabia fulani zamani. Usijidanganye kwamba umeokoka. Usipoingia kwenye maombi kuvunja hiyo nira, kamvongo kereve chija madhi kenera chijawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitabia tabia ambavyo ulikuwaga navyo, sasa vitoto vyako vinakuwa kuwa bila kuvishughulikia wewe binafsi, ukavunja nira kwamba tabia kama hii sitaki nione kwa watoto wangu, roho kama hii sitaki nione. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingine tunapokuja kulaumu watoto, kwanza lazima, hata kama itafikia hatua tunawalaumu na kuwafundisha na kuwaadhibu, lakini lazima tuangalie nira, connection. Pengine na wewe katika umri huo ulikuwa na hiyo tabia, sasa hujavunja ile nira. Unajua watu wengine tunajisahau kwa kusema kwamba tumeokoka, sawa eh? Na watoto wetu wamefanyaje? Wameokoka, sawa eh? Si ndio eh? Kwa hiyo tunajisahau. Sasa mtoto kuna umri fulani akifika anaanza kuibeba kopi yako, maisha yako. Maana kumbuka wewe umeokoka ukiwa mkubwa mkubwa, sijui. Kwa hiyo umemjua Yesu ukiwa mkubwa mkubwa. Kama sisi tuliokoka tukiwa wakubwa wakubwa, hatukuzaliwaga kwenye wokovu, hatujui maana ya wokovu. Kwa hiyo vijitabia tabia tulikuwa navyo, hasa vile vinaitwa nira. Lazima nivunje katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Kama mimi sikusoma, lazima nivunje nira ya kutokusoma, watoto wangu wasome. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kama mimi sikuoa kwenye ndoa, lazima nivunje hiyo nira ili watoto wangu wakaolewe katika ndoa. Si kuna mtu mmoja ananielewa? La sivyo utalia. Bwana asifiwe. Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27. 10:27 Isaya. Biblia inasema 10:27. Bwana apewe sifa. Tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako na nira yake shingoni mwako, Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mzigo utaondolewa mabegani mwako na nira itaondolewa itavunjwa kwa kutiwa nini? Mafuta. Leo tunayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mafuta ambayo ukiyatumia yanaweza kuvunja kila nira ya uovu ambayo imekamata maisha yako. Roho Mtakatifu unapomruhusu katika maisha yako, ana uwezo wa kutahiri mwili wako, ana uwezo wa kutahiri nafsi yako, ana uwezo wa kutahiri roho yako, anaweza akatahiri mfumo wa maisha yako ukawa mtu mpya. Biblia inasema mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu nimezibeba chapa za Kristo. Ina maana kuna watu katika miili yao kuna chapa za uovu, kuna chapa za majini, kuna chapa za mapepo, lakini Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anafuta zile chapa. Biblia inasema akawagongea muhuri. Maana yake ni muhuri wa Roho Mtakatifu, ni mafuta. Sio mafuta yale mafuta haya tunayouziwa na wakina nanino, hapana, ni mafuta ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Sema leo, haleluya. Ni fresh anointing from the God. Mpigie Bwana Yesu makofi. Si kuna mtu mmoja ananielewa jioni ya leo? Anasema nira itaondolewa kwa kutiwa mafuta. Muhitaji Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu yavunje kila nira ya uovu katika maisha yako. Narudia kwamba kila mtu kuna nira amefungamanishwa nayo. Hakuna mtu ambaye hajafungamanishwa na nira. Mimi nimefungamanishwa nira na Kristo. Ole wangu nisipomhubiri Yesu. Kwa hiyo mimi ni kuhubiri tu. Nikitaka kwenda narudishwa kuhubiri. Nikitaka kwenda narudishwa kuhubiri. Nimefungamanishwa nira. Kuna mtu mwingine leo kafungamanishwa na waganga wa kienyeji. Akitaka kuchomoka ni waganga. Akitaka kuchomoka Kalumanzira, haondoki. Kuna mtu leo kafungamanishwa na ulevi. Akitaka kuacha pombe haachi. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu leo kafungamanishwa na roho fulani, akitaka hiyo roho imtoke haiondoki. Jioni ya leo hiyo nira ikavunjike, ufungiwe nira pamoja na Kristo aliye hai. Sema amina. Tabia, saa nyingine tabia tu. Unajaribu kuacha tabia fulani, haitoki. Hiyo ni nira. Lazima ivunjike kwa jina la Yesu. Lazima ivunjike kwa jina la nani? La Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu leo yani siku ikiisha hajaenda kwenye kijiwe cha kahawa kupiga soga. Yani hajaenda kwenye kijiwe cha kahawa. Lazima afike kwenye hicho kijiwe. Maanake nira yake imefungamanishwa kule. Kuna watu leo asipoenda kwenye kibanda umiza hapati raha. Nira. Kuna mtu leo asipokuja hata kanisani siku moja anajisikia vibaya, anaumwa. Kuna mtu leo asipoomba hata lisali moja hasikia amani. Lakini kuna mtu leo asipoongea umbea hajisikii raha. Asipochonganisha watu hajisikii raha. Asiposengenya hajisikii raha. Maana ni kwamba tayari kuna amejiungamanisha na uovu fulani. Huko sio kwako. Sema amina. Huko sio kwako. Kwako ni kwa Kristo. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Mathayo 11:28 hadi 30. Yesu Anasema njooni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Yesu anakuita anasema njoo wewe unalemewa na mizigo, mizigo ya dhambi, mizigo ya uovu, mizigo ya magonjwa, mizigo ya mateso. Usizani kwamba umeumbiwa mateso, umeumbiwa matatizo. Hakuna mtu aliyeumbiwa matatizo. Matatizo tumeyakuta duniani, lazima tuyakatae kwa jina la Yesu. Kwani Biblia inasemaje? Adui atakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba atafanyaje? Atatawanyika. Yaani wewe sio kituo cha magonjwa. Wewe sio kituo cha umaskini. Wewe sio kituo cha kukataliwa. Hapana. Kama ni ugonjwa kwako unapita. Kama ni mapito magumu ni kwa muda tu. Lakini kama hicho kitu kinadumu katika maisha yako, hiyo ni nira, lazima uingie maombi uivunje. Fuatilia ni nira gani ambayo katika ukoo wenu imewakamata. Unajitutumua, unapambana utoke. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Haleluya. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haya, kwenye Kumbukumbu la Torati pale tuliposoma anasemaje? Hebu tujaribu kuoanisha matukio. Pale Kumbukumbu la Torati 28 40 na ngapi? 48. Tuone, tuoanishe matukio. Maana lazima tuangalie matukio yana vipi. Anasema kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta juu yako Bwana kwa njaa, kwa kiu, kwa uchi, kwa uhitaji na kwa vitu vyote. Atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Kongwa, atakuvisha kongwa la chuma, yani lichuma lizito atakufunga nalo mpaka utakapoangamia. Lakini Yesu anasema mimi mzigo wangu ni mwepesi. Yaani kamzigo kangu mimi Yesu ni kepesi. Leo kuangalia filamu fulani walikuwa wanazungumza juu ya unyakuo siku za mwisho. Sasa unakuta wengine kabeba kamzigo kama haka, ndio kamzigo kake, anaenda zake, anaenda, kamzigo kake ni kepesi. Lakini kuna mwingine kafungashiwa lifurushi, yani mavyombo yote na madhabahu yote, yani yuko ana. Alafu kuna kawimbo kanaimba, ule wimbo wa zamani, wale walokole wa zamani, furushi huo ni wandandage, furushi la dhambi. Umesahau wimbo, umenitoka kidogo. Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe, sawa eh? Kuna watu wanajiona wanatembea, lakini kumbe wana mafurushi mazito. Ndio maana kuna simu kakushuhudia binti mmoja kitasmini ana kilo kama 40 hivi ama 30 na, lakini ukimpima kwa kilo anasema ana kilo 90, maana ni mzito. Sasa nini ambacho mmefungamanishwa nacho? Mapepo, maroho mengine. Simama kwa miguu yako. Rabo shanda raba yando shika taraba yando. Simama kwa miguu.
Wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Wanakuabudu wakisema Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Malaika, malaika Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Sisikii sauti yako. Naomba praise jamani, hamna praise.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Wanakuabudu wakisema Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Malaika,
Malaika wanaimba Bwana,
inua mikono yako juu. Tunahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu.
wastahili Bwana, wanakuabudu, wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Funika macho yako, sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Neno lako linasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Niko mbele zako jioni ya leo nikitubu kwa ajili yangu na kwa ajili ya wazazi wangu na vizazi nitangulia.
Kwa ajili yangu, kwa ajili ya wazazi
Ee Bwana Yesu, ninajua ya kwamba kabla ya wokovu nilikuwa na maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, ninajua ya kwamba kabla ya kuwa na maisha yangu, kabla ya
Kabla ya kuokoka nilikuwa na tabia zangu ambazo sio nzuri, zingine nimerithi kutoka kwa wazazi wangu na walionitangulia.
kuwa na tabia zangu
Jioni ya leo ninatubu mbele zako, ukanisamehe, ukanisamehe na kunitakasa kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninatubu kwa kila uovu ambao nimeufanya, laana binafsi ambayo imeniunganisha katika nira za uovu. Ee Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya nira niliyojiungamanisha kupitia wazazi wangu, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, upande wa mabibi na mababu. Ninatubu jioni ya leo, ukasamehe kupitia damu yako ya agano kila nira iliyofungamanishwa na mimi, nira ya magonjwa, nira ya umaskini, nira ya kukataliwa, nira ya mikosi. Leo ninatubu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sihitaji kutumika kwenye hizo roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kama ilivyoandikwa, sitaitumikia tena hiyo nira. Ndivyo jioni ya leo ninakuja mbele zako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu kuvunja kila nira iliyoshikamanisha nayo katika ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Kila nira ya maagano ya kichawi, ya kiganga, ya kimila, ya kimagonjwa, ya mauti, ya umaskini, kwa jina la Yesu. Leo ninavunja kila nira. Sisikii sauti yako. Kila nira, kila nira iliyonishikilia kinyume na mapenzi yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nira za kukataliwa, nira za madeni, nira za magonjwa, nira ya umaskini, nira ya elimu, kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika, vunjika. Kila maagano yaliyoingizwa kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu, vunjika, vunjika. Leo ninaitumia silaha ya damu ya Yesu. Leo ninaitumia silaha ya mafuta ya Roho Mtakatifu kuvunja kila nira katika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila hali inayojirudia kwenye maisha yangu vunjika. Kila tabia inayojirudia kwenye maisha yangu vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa, kila magonjwa yanayorudia rudia katika maisha yangu vunjika, vunjika, vunja kila nira. Ingia kwenye maombi, vunja kila nira, vunja kila nira za magonjwa, vunja kila nira katika ukoo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vunja, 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 vunja magano yote, vunja, vunja, vunja. Tumia silaha ya damu ya Yesu, tumia mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Raposhika tarabayando rikayando riebasaya rikoria basaka rina mayato ria masaya rondo bokoria basika yeketeri mayando rima saka tarabayando rima yato ria masaya dorobosika tarabayeke yeketeribasaya. Moto wa Roho Mtakatifu, roho wa moto, roho wa moto, roho wa moto, pita, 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 vunja nira, vunja nira za uovu, vunja nira ya umaskini, vunja nira, vunja nira, ndoa, ndoa, vunja nira kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nira ya ndoa za mitala, vunja kwa jina la Yesu. Omba, omba kwa bidii. Self deliverance. Omba kwa bidii, piga hiyo nira. Yaani sijaona yale maombi. Yaani mimi mtu akiomba kuna, yani mkiomba kuna namna nasikia huku, hata kama nimefumba macho ninajua tayari kuna mtu mmoja anagusa mahali fulani. Lakini kama mnampetipeti shetani bado nasikia huko. Bado hamjaingia, bado hujaingia kwenye maombi ya vita barabara. Bado hujavunja. Si rahisi, sio rahisi kihivyo. Sio kwa kubembeleza kihivyo, ni vita, ni vita, ni vita. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila nira, kila nira vunjika, kila nira vunjika, kila nira ya uchawi watu waliokufungamanisha nayo kwamba maisha yako yatakuwa ni maisha mateso, vunja hiyo nira kwa jina la Yesu, kwamba maisha yako yatakuwa ni maisha ya kutangatanga, vunja hiyo nira, vunja hiyo nira, vunja, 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 vunja. Yes. Rabasha. Ya. Usikubali kilichoua ndugu zako kikuue wewe, kiue wewe kwanza. Usikubali kilichofelisha ndugu zako kikufelishe wewe. Piga, vunja. Usikubali kinachotesa familia yako kikutese na wewe. Baba ya baba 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 baba.
Leo kuna watu wachache sana wanaomba. Watu wengi hawaombi. Watu wengi naona wanambembeleza shetani, wanampetipeti. Leo anga limekuwa gumu kwako. Lifungue, lifungue. Maana hapo penyewe unaomba lakini mawazo yako hayapo kwa kile unachokiombea. Yesu. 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 Pita kama moto. Pita kama radi. Pita kama moto. Vunja. Vunja. Pama. Pama. Piga. Rabash. Wanalia na wewe unalia. Wanaumwa na wewe unaumwa. Vunja hiyo nira. Wanapata shida na wanapata shida. Vunja. Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Tokeni katikati yao mukategwe nao, asema Bwana. Tenge nao, jitenge nao, vunja hiyo nira iliyounganisha naye kwa jina la Yesu. Vunja, vunja, vunja. Ng'oa huo mzigo, tupa huo utumwa, tupa huo mtumwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa kutumikia miungu yao, kataa kutumikia madhabahu zao, kataa kutumikia shida zao, kataa kutumikia uovu wao, kataa kutumikia tabia zao, kataa kwa jina la Yesu. Wewe na uzao wako komboa, wewe na uzao wako komboa, wewe na uzao wako komboa kwa jina ya. Moto umeshuka, moto umeshuka sasa. Ninaona mafuta ya Mungu yameshuka, mafuta ya Roho Mtakatifu yanaanza kufanya kazi. Vunja hiyo nira, vunja hiyo nira, vunja hiyo nira, vunja hiyo nira, vunja, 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 vunja. Nira itaondolewa kwa kutiwa mafuta. Nami naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu, ninaachilia fresh oil rabo ya kata matarabayando ripa papa yakatarabayando. Ninaachilia mafuta, ninaachilia mafuta, ninaachilia mafuta. Nira itaondolewa kwa kutiwa mafuta. Ninaachilia mafuta, ninaachilia mafuta, ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu. Rabayaka, kila mapepo, kila majini unayoyatumikia, kila uchawi unaotumikia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Kuna mtu anaona kama vile ameshikwa mguu, amefungwa mguu. Haya, hiyo nira iliyokufunga kwenye miguu, ninakata huo mnyororo, ninakata huo mnyororo, ninakata huo mnyororo. Ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Bwana wa majeshi. Omba, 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 omba. Yarabababa rikayando ripapapa rikayaka ripapapa yakote matori ya bayando ripapapa yakotaraba ribababasaya matoroboyando orikoria masaya. Kila nira Uliongamanishwa nayo jioni ya leo ninaivunja kwa jina la Yesu. Ninaivunja kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati unaendelea kuomba, mkono wako wa kulia unagusa paji lako la uso, unasema naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu juu yangu, ninavunja kila nira niliyofungamanishwa nayo kutoka vizazi na vizazi kwa jina la Yesu. Unagusa alafu unaachia, unagusa kipaji cha uso alafu unaachia mkono wako, unasema naachilia mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, ninavunja kila nira, ninavunja kila nira, nira ya kukataliwa, nira ya magonjwa, nira ya uovu, vunjika, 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 vunjika. Yes, yes, yes. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Gusa kwenye paji la uso, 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 gusa huku unachia, gusa huku kwa jina la Yesu. Moto, fire, fire, fire. Wahudumu, saidieni watu. Kuna watu hawaombi kwa bidii, wanaomba kwa ulegevu, wasaidieni, maana hawajagusa chochote, wanahitaji msaada. Ukiona mtu anaomba haombi kwa kumaanisha, musaidie. Vunja hiyo nira, vunja hiyo nira, vunja hiyo nira kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Double anointing, double anointing, double anointing, double anointing, double anointing. Rapa pa pa pa, yakataraba, yakatorima, rimamatarabo, yeketeribayanda. Piga kila nira, piga kila nira, piga kila nira, piga kila nira kwa damu ya Yesu, kwa mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, pita, pita kwa mama yule, pita kwa binti yule, pita, pita. Toka! Toka! Kuna watu wanababaika babaika, hawana utulivu. Wahudumu, kuna watu wanahitaji msaada. Vunja, vunja.